Haya, tukiachana na hayo, bunge la kaunti ya Kilifi limeahidi kujitolea kuharakisha kubuniwa kwa sheria ya kuwalinda na kuwashughulikia watu walio na matatizo ya kiakili kutokana na ongezeko la idadi ya waathiriwa katika kaunti hiyo. Wawakilishi katika bunge hilo wanasema kufuatia hatua ya rais kutia sahihi mswada wa afya ya akili na kuwa sheria mwaka uliopita, sasa kaunti hiyo inahitaji kuwa na sheria yake na kuhakikisha serikali ya kaunti ya Kilifi inatenga mgao wa kuwashughulikia waathiriwa wa matatizo ya akili.
Kama shirika tunashughulika sana sana na masuala ya kuboresha hali ya afya akili katika jamii kupitia miradi tofauti tofauti. Siku hii ya leo tumekuwa na workshop na viongozi wa Kilifi, MCAs, na tumeweza kuwapitisha kuhusu masuala ya afya akili, kuelimisha kuhusu masuala ya afya akili pia wao kama viongozi wa Kilifi, na jinsi gani wao kama viongozi wanaweza kukua katika mstari wa mbele katika kuboresha sana sana masuala ya afya akili. Nadhani tunajua changamoto ambazo tuko nao nchini, na especially hapa Kilifi sasa hivi vile tunaona kuna hii crisis ambayo tumekuwa nao hapa Shakahola. So ni mojawapo tu ya yale naweza sema ni indicators ambao zinaonyesha gap ambayo ina exist when you talk about mental health infrastructure. Na through this workshop hawa viongozi wameonyesha ni viongozi ambao wako na ile area kuboresha, they have the motivation.
Vijana wengi wameathirika na magonjwa haya kwa sababu ya matumizi ya mihadarati kama vile mogoka, bangi na maheroin. Na mihadarati mingi zimekuja sasa hii, matembe ndogo ndogo vijana wamekuwa wanatumia, wamekuwa wanatenda vitendo vya kinyama ambao kwamba tuna imani kwamba wanahitaji matibabu ya kiakili. Kwa hivyo sisi kama serikali ya gatuzi la Kilifi, we are committed kuanzisha programs pia za awareness kwa mashule na mitaani kuhakikisha vijana wetu wanapata taaluma kuwa mihadarati ni kitu mbaya na inaweza kuathiri pakubwa.
Leo tutasema tunashukuru kwa wale partners ambao wameweza kuonelea ni vyema wakutane na wajumbe wa Kilifi County. Ningetaka niwatambue Parliamentary Group Caucus na Basic Needs ambao wamekutana na wajumbe wa Kilifi County siku hii ya leo wakiwa na masuala muhimu sana ya mental health. Tukijua kwamba mental health ni jambo ambalo limekuwa likisumbua wananchi wengi, hasa nitasema Kilifi County, kwa sababu matibabu hayo ni ugonjwa ambao umekuwa uko na matibabu yake ni kidogo sana Kilifi County.
Na kutoka Kilifi tuelekee Garissa ambapo wakazi kaunti ya Garissa wanadai mgao zaidi kutoka kwa